Wahenga wanasema elimu haina mwisho. Ama kweli elimu haina mwisho ni usemi ambao umezoeleka masikioni mwa watu wengi. Makala yetu hii leo itaenda kuangazia juu ya mabinti ambao wamekatisha ndoto zao kwa sababu mbalimbali, ikiwemo swala la ujauzito pamoja na ugumu wa maisha. Leo hii pia tutaangazia halmashauri ya wilaya ya Tarime yenye kata 26 mkoani Mara, jinsi gani mabinti wamejiunga na mfumo usio rasmi ili waweze kupata elimu ya sekondari. Mfumo usio rasmi unalenga kukomboa wasichana ambao wamekatisha masomo njiani, pia wanaingia darasani kwa miaka miwili na kuweza kufanya mtihani wa kidato cha 4 ili waweze kutimiza ndoto zao. Ama kweli, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imelenga kuwakomboa na minyororo iliyowafunga mabinti hao. Leo tutaangazia mabinti 25 walioandikishwa katika shule ya sekondari Mwema iliyopo kata ya Susuni, halmashauri ya wilaya ya Tarime, na sasa wanapaza sauti zao.
Isai Magoiga ni mwanafunzi ambaye niko kwenye mpango mkakati ambao umeletwa na serikali mpya. Mpango huu ni kwa ajili ya kumchukua yule mwanafunzi ambaye alikatishwa masomo kwa njia mbalimbali. Kwa upande wangu mimi ni mwanafunzi ambaye nilikatishwa masomo kwa kutokana na mambo ya kifamilia ambayo yalipelekea wazazi wao kwa wao kuhitilafiana na kutokea ikasababisha kuona shule nitasomaje kutokana na mazingira kuwa magumu. Lakini nashukuru kwa mpango huu, kwa kupitia mama yetu Samia ametuona watoto wa kike kwa jicho naweza nikasema la tatu, na ametuwezesha kupata elimu hii. Hivyo basi ninaomba viongozi wetu waweze kutuandalia mpango zaidi mzuri zaidi kwa ajili ya kusoma, kwa sababu watakapotuwekea mabweni ya kukaa na tunaishi tunasoma, tutasoma zaidi. Unaporudi nyumbani unakutana na changamoto za mazingira nyumbani. Wazazi wanaweza kukuambia kabla hujaenda shuleni fanya hivi na hivi na hivi, au unahitaji labda pedi, unahitaji vitu vya msingi vya kusoma, ikawa changamoto kwako. Hii ikapelekea unafika unafanya kazi umechoka ukashindwa kusoma ukalala. Lakini pale tutakapopata eneo la kukaa tukatuliza akili zetu tukasoma, nina imani kwamba tutafanya mambo makubwa na zaidi. Mwisho wa siku tunaweza tukatokea tukawa viongozi wakubwa katika nchi yetu. Nimekatishwa masomo nikiwa kidato cha pili, tulikuwa tunaelekea kwenye mtihani, ndipo baada ya mambo hayo yaliyopelekea sikuendelea na masomo. Lakini pia kwa kuendelea au ni washukuru kwamba kwa mpango huu wametupatia vitu vingi. Tumepata mabegi ambayo ilikuwa ni changamoto kwetu. Wengi tulikuwa tunakuja tukiwa tumeshikilia, kwa sababu mzazi ukimuomba hela akuja anakuambia kwani si ulishindwa shule? Kwa wengine mfano wao ambao wao waliacha kwa njia ya ujauzito, unaambiwa kwani wewe shule si ilikushinda, kwanza ushukuru wameleta hiyo neema. Kwa hiyo kwetu sisi unajikuta unakuja umeshikilia daftari na kalamu, lakini tumeletewa leo kwa kuonyesha upendo wao kwetu, wametuletea makaunta, mabegi, kalamu, tumeletewa pia na taulo za kike. Kwetu sisi imekuwa ni furaha kwetu, na zaidi ya yote tunawaambia kwamba wametuongeza morali ya kusoma, na hivyo tutasoma kwa bidii zaidi, waendelee kuwa pamoja na sisi. Asante kwa hayo machache.
Veronica Chacha. Nashukuru hii ajenda iliyoletwa kwa ajili ya wasichana kuja kusoma hapa shuleni. Mimi ni binti niliyepata ujauzito na kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, na hatimaye nikarudi nyumbani. Lakini nilivyokuja hii fursa, nilikuja hapa shuleni. Nilivyokuja tulianza kusoma. Sasa mimi ningependa tu wazazi waangalie na mabinti wengine waliorudi nyumbani wapate kuwaambia waje kusoma shuleni.
Asante. Kwa majina naitwa Regina Samuel, ni mwanafunzi wa elimu hii ya watu wazima. Tunashukuru sana, napenda kutoa shukrani za dhati, maana wameweza kutunufaisha sehemu kubwa sana. Wengine tulikuwa tunabeba madaftari mikononi, lakini mama yetu Samia ameweza kutukumbuka, tumeletewa mabegi, taulo za kike, penseli, rula, biki.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Tungeomba pia, maana wengine tuna changamoto majumbani kwetu, tungeomba tutengenezewe mabweni, tupeleke shule ambazo zina mabweni tuweze kuishi, maana unatoka shuleni muda mwingine umechoka, unafika nyumbani vyombo vinakusubiri uoshe, changamoto za hapa na pale. Mama alikuwa anaumwa akapelekwa hospitalini, kwa hiyo ikapelekea mimi niwe nyumbani pale naangalia wadogo zangu, kwa hiyo ikanibidi niwe nabaki nyumbani, maana ule muda wa asubuhi naandaa watoto wanaenda shule, ile kuja shule unakuta muda umeshaniacha vipi. Ningependa kuwaomba waweze kutoa vikao vya mara kwa mara kuwaelimisha wazazi ili waweze kuwaruhusu watoto wao kuja kwenye elimu hii.
Swala la mila na desturi nazo zinatajwa kuwa kikwazo kwa mabinti hao, hivyo serikali haina budi kuendelea kupiga vita swala hilo.
Kwanza kabisa, kutokana na huu mfumo, unapokuwa kwa wale waliopata mimba wakawa wamezalia nyumbani, kwa mfumo wa eneo letu hili mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Tarime, mzazi amekuweka nyumbani, anasubiria muda unalea mtoto, anawaza kwamba utolewe kwa staili fulani. Na kwa sasa hivi sehemu kubwa utajikuta unaolewa nyumba ntobo, ambayo tunaita kwamba unaolewa na mwanamke mwenzako, lakini mwenyewe unatafuta mwanamke, unazaa watoto, mji unakuwa. Kwa hiyo hii inapelekea wazazi wengi wanakatalia watoto wao nyumbani, anaona kuja kusoma ni kama vile anakuja kupoteza muda kwa sababu alishazaa, hakuna haja tena kusoma. Kwa hiyo inapelekea watoto wetu wanawahi kuolewa wakiwa kwenye umri mdogo, baada ya kuwa ameacha shule. Kwa hiyo anaona ni bora aolewe yeye apewe ng'ombe anufaike kibinafsi, kwamba hayo ni maisha yake yeye mwenyewe ataenda kujitegemea. Kwa hiyo unajikuta mzazi anaona kumwacha mwanafunzi yule mtoto ambaye amerudishiwa tena elimu kwa namna nyingine, ambaye alikuwa na ndoto anatamani kuwa dokta, nesi na nafasi zingine zote, anaona kwamba akirudi tena shuleni ataingia kwenye gharama nyingine. Kwa hiyo inapelekea anaona bora aolewe akapambane na maisha yake.
Sasa wazazi na walezi wanaombwa kuendelea kutoa fursa kwa wasichana ili waweze kutimiza ndoto zao.
Lakini sasa kwa upande wangu ninawaomba wazazi wote, na pia nikiomba serikali itoe elimu kwa ajili ya wazazi wetu hawa, wapate elimu ambayo itawaonyesha kwamba kuna umuhimu gani au kuna nafasi gani ambayo mtoto wa kike anatakiwa apewe kwenye jamii yake ili aweze kufikia malengo yake na kufikia ndoto zake. Tukirudi mfano, rais wetu ni rais ambaye ni mwanamke. Hii inatupelekea sisi watoto wa kike kufurahia. Kumbe hata mimi ambaye nimerudi nimeacha masomo, nikiendelea kwa leo au kesho kutwa nina uwezo wa kufikia ndoto zangu. Hivyo ninaomba serikali ikatoe elimu kwa ajili ya wazazi wetu, wakapewa elimu. Nadhani siku zote elimu ni mwangaza. Huenda wana hali hiyo kutokana na mambo ya zamani ambayo walikuwa nayo, lakini pale watakapopata elimu wataachia wanafunzi au watoto wao kuja kupata elimu.
Tumaini Msoma ni afisa elimu ya watu wazima na mfumo usio rasmi idara ya elimu sekondari. Anafafanua juu ya mfumo huo.
Mfumo huu au mpango huu ni mpango wa elimu kwa ajili ya kuwawezesha wasichana waliokatisha masomo wakiwa elimu ya sekondari kwa vidato mbalimbali au waliomaliza elimu ya msingi na kufaulu lakini hawakuendelea na elimu ya sekondari ya kidato cha kwanza kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo za magonjwa, utoro, ujauzito na kadhalika. Kwa hiyo lengo la mpango huu kupitia mradi wa SEQUIP wa maendeleo ya elimu Tanzania kwa sekondari ni kuwawezesha wasichana hao, ni kundi maalum la wasichana ambao wamekutana na changamoto mbalimbali wakiwa katika mfumo wa elimu rasmi na sasa waweze kusoma kwa mfumo usio rasmi wa miaka miwili. Na mpango huu umeanza mwaka 2022 na unategemea kuhitimishwa mwaka 2026. Kwa hiyo ni mpango ambao unagusa wasichana wote kwa nchi nzima wenye sifa hizo za kukatisha masomo wakiwa katika elimu ya sekondari au wamemaliza elimu ya msingi wakafaulu lakini hawakuweza kuendelea na elimu ya sekondari kwa mfumo.
Musoma anapongeza jitihada za halmashauri katika kuhakikisha changamoto zinazokabili kundi hilo la wasichana zinatatuliwa.
Sisi kama halmashauri tulipokea changamoto za kundi hili la wasichana ambao wamekatisha elimu, tukaliwasilisha kwenye vikao vyetu vya halmashauri vya idara CMT, na likachakatwa na wakuu wa idara, likaonekana kwamba wana haja ya kusaidiwa baadhi ya vifaa ambavyo pia ni changamoto katika swala zima la upatikanaji wa elimu. Kwa hiyo mkurugenzi akawa ametenga fedha kiasi cha shilingi 600,000 kwenye bajeti yake kupitia idara ya maendeleo ya jamii, ambacho kimeweza kununua mabegi kwa ajili ya wanafunzi wote ambao wako kwenye mpango huu. Kimeweza kununua taulo za kike kwa ajili ya wanafunzi wote walioko kwenye mpango huu, lakini pia madaftari, kalamu, penseli na rula kama sehemu yao ya kuwasaidia katika swala zima la ujifunzaji. Na taasisi inayosimamia mradi huu ambao ni taasisi ya elimu ya watu wazima pia inasimamia kuhakikisha tunapata walimu na walimu wanalipwa, lakini pia wanakuwa na vitabu vya kutosha vya kujifunzia katika masomo yao mbalimbali kwa mujibu wa ratiba zao za masomo.
Licha ya serikali kuwekeza rasilimali fedha ili kuwasaidia mabinti, lakini mapokeo kwenye jamii uko chini, ambapo kata 26 za halmashauri ya wilaya ya Tarime, kata moja ya Susuni ndiyo yenye mwitikio na hapa vikwazo vinabainishwa.
Kwa upande wa jamii katika halmashauri yetu bado kuna changamoto kwa sababu tuna kata 26 za halmashauri ya wilaya ya Tarime. Katika kata 26 ni kata moja tu ambayo imeonekana kupokea kwa kiasi kikubwa sana mpango huu kwa kuruhusu watoto wao kuendelea na elimu katika mfumo usio rasmi. Katika kata 25 zilizobaki bado mwitikio uko chini kwa kiwango cha chini sana. Lakini jiografia ya Tarime vijijini tuna maeneo mengi ambayo yanaweza kuwa kikwazo cha kuwawezesha watoto wa kike kuendelea na masomo. Hapa tulipo ni maeneo ya mipakani. Kwa hiyo tuko katika maeneo ya mipakani ambapo tunapakana na nchi jirani ya Kenya. Lakini pia kuna maeneo ya mgodi kule ambako kuna watoto wengi, kuna mdondoko mkubwa sana watoto wengi ambao waendelee na masomo kwa sababu za kujiingiza kwenye shughuli za migodi au kutafuta ajira kwenye shughuli za migodi. Na tuna maeneo ya mashamba ambayo kuna wakati wa kilimo watoto wanalazimika kutafuta vibarua kwa ajili tu ya kusolve changamoto za kifamilia katika familia zao. Kwa hiyo kwa hali hiyo bado kwa sehemu kubwa sana tuna wimbi kubwa la utoro katika shule zetu na hasa katika mfumo rasmi, ambalo linapelekea watoto wengi kuacha shule na kutotimiza malengo yao au ndoto zao za kumaliza elimu ya sekondari.
Musoma anatoa wito sasa kwa wazazi kuhusu mpango huo ambao umeanza tangu mwaka 2022.
Wito wangu kwa wazazi, kwanza kabisa ni wahakikishie wazazi kwamba mpango huu bado ni wa muda mrefu. Umeanza mwaka 2022 na unategemea kuisha mwaka 2026. Lakini mpango huu haujikiti kwenye kata moja. Bado tukipata wanafunzi ambao wako tayari kwa maeneo mengine tofauti na kata hii ya Susuni, tutawapokea na tutawaandikisha ili waendelee na elimu ya sekondari kwa mfumo ulio sio rasmi katika shule jirani na maeneo wanayoishi, ambayo yatakuwa ni maeneo salama kwa kuhakikisha watoto wao au watoto wetu wanasoma katika mazingira salama ya kujifunzia. Kwa hiyo mimi niwatake wazazi kwa umoja wao tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha hatuachi mtoto hata mmoja nyumbani, hatuachi mtoto hata mmoja aingie kwenye swala la kuingia kwenye familia, kuolewa au kupewa ujauzito. Tuwahakikishie watoto wetu wanapata elimu pia kwa kupitia mpango huu, na hasa kwa watoto ambao tayari wako nyumbani au wamekatisha masomo, kwa sababu mpango huu bado unawapa fursa za watoto kuendelea na elimu ya sekondari kwa kupitia mfumo usio rasmi. Kwa hiyo watusaidie kwa umoja wao walio nao, watusaidie kuhakikisha abaki hata mtoto mmoja nyumbani, ili maeneo yote ya Tarime vijijini na hata Tarime mjini watoto waendelee na masomo kwa kupitia mpango huu ambao ni bahati ya pekee Kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanatimiza ndoto zao badala ya kuingia kuolewa, kuishia kwenye mila na desturi zilizopitwa na wakati na kusababisha watoto wetu wanakosa fursa ya kuendelea na elimu ya sekondari.
Kwa upande wake, George Komba ambaye ni kaimu afisa mipango halmashauri ya wilaya ya Tarime anasema kuwa sasa mabinti hao waendelee kusoma kwa bidii ili waweze kumaliza kidato cha nne kwa lengo la kutimiza ndoto zao.
Wenyewe mmekiri kwamba hamtatuangusha na hamtamwangusha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tarime ambaye anawahangaikia ili kuhakikisha kwamba mnatimiza ndoto zenu. Kwa hiyo muhakikishe kwamba hizo ahadi ambazo mmetupa leo kwamba mtasoma na mtamaliza kidato cha nne mwakani mfanye mtihani, basi muhakikishe kwamba mwakani tukija tuwakute nyinyi wote mko tayari kwa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Kama tulivyokwisha kusema kwamba tutaenda kumshawishi mkurugenzi atenge bajeti kwa ajili ya sare za shule. Sasa itakuwa ni jambo la kukatisha tamaa tukija mwakani tukakuta humu darasani kuna watu 10 au kuna watu 5. Mtakuwa mmemkatisha tamaa mkurugenzi, lakini mtakuwa mmewakatisha tamaa hata wale ambao wako mtaani lakini wanatamani waje darasani. Kwa hiyo naomba muwe mfano ili na wengine ambao wako mtaani washawishike kwamba kumbe wanaweza wakarudi shuleni na wakatimiza ndoto zao. Mahitaji ambayo tumeleta hapa ni sehemu tu ya utatuzi wa hizo changamoto ambazo mnazo. Tunajua ni changamoto nyingi, lakini hiki kidogo naomba tupokee, lakini mkifanya vizuri kwenye hii mitihani ambayo mnaweza kufanya wiki ijayo tarehe 26 ya moko, mkifanya vizuri itashawishi hata mkurugenzi kwamba kumbe hawa watu wako serious, wanahitaji kweli kusoma. Kwa hiyo tutaleta mahitaji mengine. Kwa hiyo naomba tuendelee kujiandaa, tufanye vizuri kwenye mitihani yetu na tuweze kuwa mfano na wengine ambao wako mtaani waweze kurudi shuleni.
Kui Mabula ni mwalimu wa taaluma shule ya sekondari Mwema. Anabainisha changamoto zinazowakabili wanafunzi hao ambao wako nje ya mfumo rasmi.
Jambo la kwanza, hawa wanafunzi tulipenda na wao masomo yao yawe yanaanza muda sawa na wanafunzi wengine, lakini changamoto inayotupata hapo, hatuna viti vya kutosha. Mpaka sasa hivi hili darasa halina viti maalum. Matokeo yake wanalazimika kusomea hadi maabara, na maabara kama tunavyofahamu shughuli nyingi zinatarajiwa zifanyike kule. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukumba ya kukosa viti maalum kwa ajili ya hawa wanafunzi. Kwa hiyo tungeomba uongozi wa halmashauri ya wilaya ungeweza kutusaidia hilo. Ni jambo ambalo linapaswa lisaidiwe kwa haraka, kwa sababu toka tuanze mwezi wa pili bado swala la viti linatusumbua. Lakini sambamba na hilo, kama tunavyofahamu, sababu kuu zinazowafanya hawa ambazo ziliwafanya hawa vijana waache masomo ziko tatu. Sababu ya kwanza ni ujauzito, sababu ya pili ni ugonjwa, lakini sababu nyingine ni hali ya familia. Tunavyoona hivi hawa wanafunzi wengine wanakuwepo tu, lakini wanapambana na changamoto nyingi. Wengine wanapambana kule familia, baba na mama bado hajawa na utayari wa kumruhusu huyu mtoto. Kama aliwahi kupata ujauzito bado hajapata ule ukweli kwamba ni kweli hilo swala ambalo alilifanya mara ya kwanza halitajirudia. Kwa hali hiyo, tungeiomba serikali pia huo mradi ambao inategemea kuwatengenezea shule, na ingependeza hao wanafunzi wangepata nafasi ya kuishi shuleni.
Ili kama kuna vikwazo vilivyotokana na jamii ili waweze kujitenga navyo.
Eliafire Ndosi ni afisa elimu kata ya Susuni. Anatoa pongezi kwa halmashauri kutoa vifaa vya ujifunzaji pamoja na ufundishaji.
Kwamba nashukuru mkurugenzi wa wilaya Tarime kwa zawadi alizotoa kwa wanafunzi wetu walio nje ya mfumo rasmi upande wa sekondari. Tuna wanafunzi 25 waliosajiliwa kufanya mtihani wa stage 1 mwaka huu ya form 2, lakini pia tunategemea kuandikisha wanafunzi wengi zaidi ambao watakuwa nje ya mfumo rasmi mwezi wa 12 kwa ajili ya kuanza stage 1 mwaka kesho. Lakini hawa walioko 25 pia tunategemea tutawasajili stage 2 kufanya mtihani wa form 4 mwakani. Tunashukuru sana kwa vifaa alivyotupatia kwa wanafunzi wetu ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia tunashukuru mkoa, lakini pia tunashukuru serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba mtoto wa kike arejee shuleni ili aweze kutimiza ndoto zake. Tunaamini kwamba wanafunzi hawa ni chachu kwa wengine ambao wameshindwa kutimiza ndoto zao, na tuna matarajio makubwa kama kata kuandikisha wanafunzi zaidi ya hawa 25. Lakini pia taendelea kuhamasisha kwenye kata yangu, kwenye mikutano ya kijiji, mikutano ya hadhara, makanisani, wale wazazi ambao wako na wanafunzi ambao wamekatisha ndoto, aidha kwa bahati mbaya wamekatisha wakiwa wanakuja shule njiani au nyumbani au shuleni, wameshindwa kutimiza ndoto. Nitaendelea kuwasisitiza zaidi waje waandikishe wanafunzi wao ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia tuna mahitaji mengi ambayo wanafunzi wetu wamezungumza hapo, ikiwa ni pamoja na viti na meza. Lakini pia tunatamani wanafunzi hao wanapokuja kusoma hapa wafanane na wenzao, wawe na uniform ambayo itakuwa ni full kwa wote 25, lakini mpaka sasa hatujapata kwa sababu wanasoma kwa wanatumia mavazi ya nyumbani. Lakini tunategemea kwamba wakipata uniform watajisikia pia na wao ni sehemu ya shule hii na hawatajitenga na kuona kwamba wao wamevaa nyumbani hawafanani na wenzao, ili mradi wote wafanane na wote wajisikie kwamba na wao ni wanafunzi na wana haki ya kupata elimu kama wenzao.
Vilevile Ndosi anaeleza siri ya mafanikio kuhusu upatikanaji wa mabinti hao 25 ambao tayari wameandikishwa kufanya mtihani wa upimaji.
Ukweli siri ya mafanikio ni kwamba ni uhamasishaji. Tumehamasisha sana kwa matangazo kwa wanafunzi wenzetu, matangazo kata, lakini pia kwenye mikutano ya kijiji tulitangaza sana wale ambao wako tayari kurudi kutimiza ndoto zao, wamekatishwa masomo, warudi watimize ndoto zao. Na hakika naona tumefanikiwa. Tuliandikisha wanafunzi hao 28, watatu mpaka sasa wengine wamerudi nyuma, lakini tunategemea kwamba tutawafuatilia na watarudi wawe idadi kamili ya 28, lakini mpaka sasa tuna 25 ambao wako serious na watamaliza masomo yao ya kidato cha 4 na watafanya mtihani vizuri na watafaulu na watatimiza ndoto zao ambazo wamejiwekea. Na tunatamani pia tuone ni viongozi wakubwa serikalini, lakini pia wakiwa wanajiajiri wenyewe kupitia elimu ambayo wataipata nje ya mfumo rasmi.
Wazazi na walezi wanapongeza serikali kwa jitihada hizo za kuwarejesha mabinti waliokatisha ndoto zao.
Kwa majina naitwa Frank Samuel. Kwa kweli mimi kama mlezi ninaishukuru sana serikali kwa mradi huu, kwa sababu ni wengi sana ambao walikuwepo mtaani huko, hata sisi tulikuwa sasa hao wataenda wapi? Manake ni mtoto bado ni mdogo, kwa bahati mbaya akapata ujauzito, kwa hiyo kimsingi unakuta amekatishwa zile ndoto zake. Lakini mimi kama mlezi ninaomba kuzungumza kitu kimoja au kuishauri serikali au kushauri pia hata halmashauri iliangalie sana hili. Huu mradi ni mzuri sana, lakini kitu ambacho kinakuja sasa kuleta changamoto ni ule mwitikio wa wazazi wao kama wao Na ukihusanisha pia na imani ambazo watu bado tuko nazo. Kwa hiyo semina zingeweza kuendeshwa, au basi kama uwezekano ukiwepo, kungeandaliwa hata na vikundi kwa ajili ya kuseminisha wale wazazi ambao watoto wao sasa kwa namna moja ama nyingine walikatishwa masomo. Sasa inapokuja kwamba huyu mtoto aende shule, kama sisi huku hasa tuna ikisha kuwa kabisa unaanza kujua sasa huyu inapaswa aolewe, aidha aende nyumba ntobu au nyumba mboke niweze kupata mahali. Unaona? Kwa walio wengi, kwa sisi walezi au wazazi tulio wengi ni hivyo. Kwa ile njia mbadala, tunapokuja sasa kupewa taarifa kwamba kuna kitu kinaitwa SEQUIP kwa ajili ya kufundisha hawa sasa ambao walikatishwa masomo yao. Kwa kusema tu hivyo haitoshi. Inapaswa basi huyu mzazi aelimishwe kwamba bwana, kuna njia mbadala ya kumsaidia huyu atimize ndoto zake.
Kwa majina naitwa Jazila Fanueli. Mimi kwa upande wangu nimefurahiwa sana na hichi kinachoendelea na serikali. Pia nina kila sababu ya kumpongeza Mama Samia kwa kuliona hili, kwa sababu anaenda kututatulia tatizo kubwa ambalo kuko linatusumbua sisi wazazi, kwa sababu ya watoto wengi wameachishwa masomo, wamekatishwa kwa sababu ya kupata mimba za utotoni. Kwa kweli mimi nina kila sababu ya kumpongeza yeye. Kingine pia ningependa kuwashauri pia wazazi wenzangu ambao wenye watoto walioko nyumbani waliokuwa na matatizo kama haya, wasisite kuwaleta watoto shuleni, kwa sababu hii ni mama ametupa fursa, tuweze kuitumia hii fursa vizuri ili watoto waweze kufikia malengo yao ambao walitakiwa wayafikie. Pia kingine ningependa kuwashauri pia wazazi wenzangu, sisi tuwe ni kama chanzo cha kuanza kuwathaminisha wale ambao tunajua nyumbani kwake ana mtoto wa staili hii, ili yeye aweze kufanya maamuzi ya kumrudisha mtoto shule, kwani kuteleza mara moja sio kuanguka kabisa. Hayo ni makosa tu yanayotokea kwa watoto. Tungependekeza wawe wanapita kushauri kila nyumba ambako wanajua kwamba kuna mtu ambaye ana mtoto wa staili hii, tungeomba aweze kumleta shuleni. Nikiwa kama mzazi, napenda kuwashawishi wazazi wenzangu waliopo manyumbani wenye watoto wenye hali kama hii, hata kama wana changamoto mbalimbali, wawalete tu, wasiwe na wasiwasi, kwa sababu itakuwa ni rahisi kutatuliwa hizo changamoto. Kwa sababu leo mimi nimekuja, nimeshuhudia mtoto wangu amepewa vitu kwa ajili ya kusapotiwa na hii elimu. Kwa upande wangu nimekubali hii elimu ni nzuri, na washauri na wazazi wenzangu waweze kuwaleta watoto.
Tungependa kujua labda mtoto wako ni kitu gani au ni kikwazo kipi ambacho kilipelekea anashindwa kutimiza ndoto zake na akaacha shule.
Kikwazo ambacho kimempelekea mtoto wangu akashindwa kuendelea na masomo ni kwa sababu alivyofika tu form 2 alipata ujauzito, na walivyogundua na ujauzito alimfukuza shule, hatimaye alishindwa kufanya mtihani wake, wakamfukuza akarudi nyumbani. Na ndipo ilipokuja hii fursa, nikaisikia kwamba kuna fursa ya watoto wa staili hiyo, ndipo nilipoamua kumleta mtoto shuleni ili aweze kutimiza malengo yake ambayo yalikatishwa hapo awali.
Jamii ilipokeaje baada ya kukutana na hizo changamoto?
Jamii kusema kweli ilishangaa sana, na ilikuwa ni kitu cha ajabu baada ya kuambia kwamba mimi nimesikia kuna fursa 1 2 3 inayotakiwa kwamba mtoto yeye arudi shuleni. Walinishangaa wakaanza kuniambia kwamba huyo mtoto unayempeleka shule ni sawa unapoteza muda, kwa sababu ulishampeleka shule na akafanya makosa. Lakini mimi nikasema nikiwa kama mzazi ni jukumu langu la kumrudisha tena mtoto shuleni, kwa sababu najua kutenda kosa mara moja sio kurudia kosa, na ndio iliyonipa moyo mpaka nikaamua tena kumrudisha mtoto shuleni.
Unamwambia nini sasa wazazi ambao tayari au bado wana mitazamo asi kuhusu kwa watoto wale ambao wamekatisha ndoto zao, hususan wale ambao wamepata ujauzito lakini hawataki kuwarudisha shule?
Mimi ninachowashauri ni kwamba mtoto amefanya kosa, wasichukulie lile kosa lake kumhukumu mtoto. Ninawashauri wamrudishe mtoto shuleni ili aweze kutimiza ndoto zake ambazo zilizokatishwa.
Wilaya ya Tarime bado inakumbwa na swala la kuikumbatia mila zilizopitwa na wakati, jambo ambalo linatajwa kuwa kikwazo kwa mabinti hao. Sasa serikali iingilie kati kwa lengo la kusaidia mabinti hao. Makala hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusomwa kwako na mimi Naomi Milton. Hii ni Cleo24 TV. Endelea kuwa pamoja nasi. Nikutakie Siku njema.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.